Mtazamaji wa SWAFIF Africa popote pale ulipo, bila shaka unaendelea kutufuatilia vyema kwelikweli. Ni kukaribisha katika mjadala mfupi kuhusiana na Kiswahili katika harakati za ukombozi wa mtu mweusi. Tunazungumzia kuhusiana na Pan-Africanism. Tunapozungumza kuhusu Pan-Africanism, huenda ukawa hufahamu ni kitu gani, japo kwa uchache tu nitagusa, ingawa wadadavuzi wa lugha watazungumza hapa, wadadavuzi wa swala hili watazungumzia swala hili kwa upana kwelikweli. Tunapozungumza kuhusu Pan-Africanism, tunazungumza ni harakati, lakini pia ni falsafa yenye mlengo mpana kuhakikisha watu weusi wote wenye asili ya Kiafrika, yaani waliopo barani Afrika na waliotawanyika Asia, Caribbean, Ulaya na Marekani na sehemu nyingine yote duniani wanaungana na kuwa kitu kimoja katika masuala tofauti tofauti ya kisiasa, kiuchumi, elimu, jamii na kiutamaduni. Na kwenye swala la utamaduni ipo lugha, na ndio kitu ambacho tunakwenda kukizungumza hivi sasa, lugha ya Kiswahili katika ukombozi wa mtu mweusi. Tuko na mkurugenzi msaidizi wa lugha kutoka nchini Tanzania katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Huyu ni Dr. Mnata Resani, lakini pia tutakuwa na Madam Malaika Adhiambo kutoka pale nchini Kenya. Niwakaribishe tena kwa mara nyingine katika mjadala huu.
Tunashukuru sana.
Asante sana. Kwa kuanza, sote tunafahamu kwamba Kiswahili ni kama vile kilikwama ama kilifeli katika harakati zile za kuunganisha mtu mweusi kumfanya kuwa mtu mmoja ama kuunganisha watu wa Afrika wenye asili ya Kiafrika kuwa wamoja. Sasa tunaona Kiswahili kinapamba moto barani Afrika na kinakuwa lugha rasmi ya Afrika kwa sababu tunaona baadhi ya asasi za Afrika ikiwemo SADC, EAC na nyingine zinatumia lugha ya Kiswahili kama lugha rasmi. Unadhani labda ni mikakati gani ambayo inaweza ikafanyika hivi sasa ili Kiswahili kisifeli kama namna ambavyo kilifeli hapo awali? Mjadala wa pamoja. Dr. Mnata Resani, nikianza na wewe. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Labda mimi naomba tu nikurejeshe kidogo kwenye sehemu ile ya Pan-Africanism ambayo tunaita ni umoja wa Afrika.
Sawa sawa.
Ile ilikuwa ni itikadi au tunaweza tukasema ni harakati na falsafa ambayo ililenga kuunganisha Waafrika wote wenye asili ya Afrika duniani kote kama ulivyozungumza, na ukumbuke kwamba Waafrika walikuwa wamekwenda katika vita kuu ya kwanza na vita kuu ya pili ya dunia, na wakagundua kwamba kumbe vita inaweza kuua yeyote bila kujali rangi yake. Kwa hiyo waliporudi, waliamua kuanzisha harakati za kuungana Waafrika ili kupigania uhuru wao, utu wao, haki na waweze kujitegemea. Kwa hiyo Pan-Africanism ikasisitiza kwamba Waafrika wana historia na wana changamoto na wana maslahi yanayofanana, hivyo wanapaswa kufanya kazi pamoja na kuimarisha maendeleo ya bara la Afrika na watu wake. Sasa ukizungumzia hiyo, unaona kwamba harakati zile zilianzia katika karne ya 19 au mwanzoni mwa karne ya 20 na zilichochewa zaidi na Waafrika mbalimbali ambao walipambana kuhakikisha kwamba hakuna ubaguzi wa rangi, hakuna biashara ya utumwa, hakuna unyonyaji wa Waafrika. Baadhi ya viongozi ambao wamesemwa sana na kujulikana sana walikuwa ni watu kama Du Bois, Marcus Garvey, nadhani unamkumbuka, Kwame Nkrumah, Julius Nyerere, Haile Selassie na Robert Mugabe na watu wengine kama hao. Kwa hiyo miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo tunajivunia sasa ilikuwa ni kuanzishwa kwa Organization of African Union ambayo ilikuwa inaitwa OAU ambayo kwa sasa inaitwa AU. Sasa umeuliza swali la pili kwamba Kiswahili kilishindwa kutimiza azima hiyo ya Waafrika kuungana. Hii jambo tunahitaji tu kuzungumza tu ukweli kwamba sio kweli kwamba Kiswahili kilishindwa kutimiza azima hiyo, ni kulingana na historia yenyewe ilivyokuwa na hali halisi ya wakati huo na maendeleo yaliyokuwa yamefikiwa. Utakumbuka kwamba sehemu kubwa ya bara la Afrika lilikuwa likitawaliwa na nguvu za kikoloni, na baada ya uhuru nchi nyingi za Afrika ziliendelea kutumia Kiingereza, Kifaransa, Kireno na Kiarabu kama lugha rasmi za serikali kulingana na mkoloni aliyewatawala kwa wakati huo.
Ndio.
Kwa hiyo hali hii ikapunguza nafasi ya Kiswahili kuwa lugha kuu ya mawasiliano barani Afrika. Lakini jambo la pili ambalo nimekuwa nikifuatilia nikagundua ni utofauti mkubwa wa lugha za Kiafrika. Afrika ina lugha zaidi ya 2000 na ukiangalia mataifa mengi yalikuwa na lugha zao za asili ambazo tayari zilikuwa na nafasi muhimu katika jamii zao, na hivyo haikuwa rahisi sana kusema kwamba tukubali lugha moja kama lugha pamoja kutokana na jinsi tulivyokuwa. Na ukumbuke kabisa kwamba pamoja kwamba Kiswahili kilipata uungwaji mkono katika baadhi ya nchi za Afrika, lakini hakukuwa na mkakati wa pamoja wa bara zima wa kukifundisha Kiswahili na kukieneza katika elimu, utawala na biashara. Na hata wasomi wenyewe walikuwa wangapi? Wasomi walikuwa ni wachache. Nchi nyingi hazikuwa na walimu wa kutosha, hazikuwa na vitabu, hazikuwa na mitaala, fedha za kuanzisha programu kubwa za ufundishaji wa Kiswahili hazikuwepo, walihitaji labda wangepewa na wazungu. Kwa hiyo isingekuwa rahisi, lakini sio kwamba Waafrika hawakutaka. Waafrika walitaka sana kwamba tuwe na lugha moja ya kufundishia na lugha hiyo ingekuwa ni lugha ya Kiswahili, lakini kulingana na baadhi ya sababu kama hizo, hata yale matakwa ya kisiasa ilikuwa ni sababu mojawapo. Baadhi ya serikali zilihofia kuwa kuipa Kiswahili nafasi kubwa kungeweza kuathiri lugha za kitaifa au maslahi ya kisiasa yaliyokuwepo. Kwa wakaona ni vyema tuendelee kutumia lugha moja hizo za kikoloni. Kwa hiyo ndio maana tukabaki hapo, lakini ukweli ni kwamba kushindwa kwa wakati huo ilitokana na hali halisi iliyokuwepo. Hata njia tu za kusafiri kutoka Kilifi kwa mtangazaji mwenzangu hapo Adhiambo kwenda labda Nairobi ilichukua hata miaka zaidi ya miwili au siku kadhaa. Kwa hiyo kama watu walikuwa hawana uwezo wa kuingiliana hivyo, kuwa na teknolojia kama hii, ilikuwa ngumu kabisa kujua kwamba Wakenya wanatumia lugha ya Kiswahili au Kijaluo na sisi Watanzania tuungane nguvu kama Waafrika tutumie lugha ya Kijaluo au Kisukuma ambayo ingeweza kutuunganisha. Kwa hiyo ndio maana Kiswahili kilishindwa kwa wakati huu.
Sawa, Dr. Mnata, umezungumza vizuri sana na nimekuelewa vizuri. Moja kati ya sababu ni kuwepo kwa lugha nyingi barani Afrika, licha kwamba yapo mataifa ambayo yalikubali kukitumia lugha ya Kiswahili. Lakini swala kubwa sasa hivi tunaona tuna walimu wa kutosha tofauti na hapo awali, miundombinu iko mizuri tofauti na hapo awali kama jinsi ulivyozungumza, lakini pia baadhi ya mataifa barani Afrika yamekubali lugha ya Kiswahili. Binafsi kwako wewe, unaona ni mikakati gani sasa sahihi ambayo itakuwa imetibu hizo changamoto za hapo awali? Dr. Mnata, kisha nitakuja kwa Madam Odhiambo.
Asante sana. Kwa sasa hivi tunapambana kwanza na Waafrika wenzetu ambao tunaweza tukawaita ni wakoloni mamboleo, ambao wanaamini kwamba usomi ni kuzungumza Kiingereza peke yake au Kifaransa. Kwa hiyo utagundua kwamba sasa hivi kuna mwamko mkubwa kabisa watu kujua lugha ya Kiswahili na kutaka kukitumia katika mazingira yao ya kazi, na hilo linakwenda sambamba na uandishi mkubwa wa vitabu unaouona ukifanyika katika lugha ya Kiswahili. Na kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika miaka ya 2020 kurudi nyuma, walikuwa na mkakati fulani ambao ulikuwa ni wa kutafsiri vitabu vya lugha ya Kiswahili, maana vitabu vingi vilikuwa katika lugha ya Kiingereza, kwa wanavibadilisha viende katika lugha ya Kiswahili na viweze kutumika katika elimu ya sekondari na msingi. Na kwa Tanzania tumefika mbali, sijui kwa Adhiambo atasemaje, lakini huwezi kuilinganisha nchi yoyote katika matumizi ya Kiswahili kama Tanzania, kwa sababu Tanzania mwanafunzi anaweza kusoma kutoka mwaka darasa la kwanza au chekechea mpaka chuo kikuu na akasoma masomo ya Kiswahili chuo kikuu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba chuo kikuu sasa hivi Kiswahili ni kozi kabisa, na achaguliwa kwenda kusoma bachelor au degree ya kwanza ya Kiswahili. Kwa hiyo kuna hatua zinafanyika, na hizi hatua zinazofanyika kwa sasa ninaziona kabisa ni kama hatua zile ambazo zilifanyika katika lugha ya Kiingereza katika miaka ya 833 ambapo Waingereza waliamua kwamba wanataka kupambana na lugha ya Kigiriki na lugha ya Kilatini Ili kuweza kuziua, na wakaja na moto au sijui nisemeje moto, lakini moto uliosema kwamba Kiingereza ni lugha ambayo jua halitaweza kuzama.
Sawa.
Kwa hiyo wakaamua kupambana na kukinyenyua, wakakipeleka katika mataifa mbalimbali, ukikumbuka kwamba Uingereza ilitawala karibu dunia nzima. Kwa wakakitumia Kiingereza chao kama silaha, kikajikuta kimeua lugha zingine zote.
Sawa, asante Dkt. Mnata Resani. Nikija kwa Madam Malaika Adhiambo kutoka hapo nchini Kenya, labda kwa upande wako nadhani kuna mikakati mingine tofauti na hiyo ambayo Dkt. Mnata ameitaja, mikakati ambayo inaweza ikatibu changamoto zile za awali.
Ningependa kukubaliana na daktari kwanza kuwa Kiswahili hakijashindwa kamwe kuunganisha Waafrika. Kiswahili hakijapewa nafasi inayohitaji ili kuunganisha Waafrika. Ukiangalia katika shughuli zetu za Kipan-African saizi utakuta kuwa kuna mshawasho mkubwa, kuna tamaa kubwa, kuna ari Waafrika wanarudia asili yao. Kuna ile tunaita dhamiri ya Kiafrika. Mwafrika ameanza kujitambua yeye ni nani, historia yake iko vipi, na vile vile anatambua ukuu fulani ambao ako nao, whether ni mali ambayo tuko nayo Afrika. Ndio maana ikavutia wakoloni na wale wenye biashara ya utumwa, ni kwa sababu ya zile rasilimali ambazo zipo Afrika, ambao Mwafrika kwa sasa ameshagundua hayo. Ile changamoto ambayo imekuweko ni changamoto ya kisiasa, changamoto ya kihistoria na vile vile changamoto ya kiutendaji. Alipoingia mkoloni, yeye hakutaka kabisa kujifunza lugha asili. Kwa mfano, mkoloni alipoingia Tanzania na Kenya, tayari alipata zile jamii ambazo zinazungumza lugha ambao Mwarabu alikuja akaita Kiswahili, tayari walikuwa pale. Kwa hivyo si kuwa ni lugha ambayo ilikuwa watu watafunzwa, ni lugha ambayo tayari ilikuwa ni lugha ya Kibantu, na hata ukitembea Afrika nzima utakuta kuna maneno ambayo yanaoana. Kwa hivyo kuzungumza Kiswahili si changamoto. Changamoto ilikuwa kuwa wale wageni hawakutaka kujifunza lugha zetu. Kwa hivyo walituletea kila kitu ikiwemo lugha, dini na kadhalika. Kwa hivyo pale ndio walipoanza kuua kile Kiswahili ama lugha yetu. Ukiangalia wakati tunapata uhuru, wale waliotuachia uhuru, wale wakoloni, nao hawakutupa nafasi ya kujitawala kwa mbinu zetu wenyewe. Walituachia katiba, walituachia lugha, walituachia mipaka, walituachia kila kitu ambacho ni chao. Kwa hivyo wale viongozi wetu ambao wamekuweko wamekuwa wakiendeleza zile zile sera na tamaduni za kikoloni, sio zetu. Lakini huu mshawasho ambao tunaona sasa, tunaona watu saizi wanapenda kilicho chao na ni mtindo wa kiulimwengu. Wazungu wanaita nationalism. Kila mtu saizi anapenda chao wenyewe, na nimepata watu wengi sana ambao wanataka kujifunza lugha ya Kiswahili. Kwa mfano katika lile shirika ninafanya mimi ambalo ni shirika la Kipanafrika, tuko na program ambayo inaitwa Borderless Africa. Programu hii inawaunganisha Waafrika waliopo barani na waliopo ughaibuni ili Waafrika wawe ni kitu kimoja. Na katika kuungana kwetu kuna baadhi ya mambo ambayo tunataka yawe sawa. Tungependa tuwe na ulinzi wa pamoja, tungependa tuwe na lugha moja, tungependa tuwe na sarafu moja ambayo ina nguvu kama dola, tungependa tuwe na bendera moja na kadhalika. Kwa hivyo katika hii kampeni yetu unakuta watu wanajifunza Kiswahili na Kiswahili ndio lugha ambayo imechaguliwa kama lugha tunayoipigia upatu kama lugha moja ya Kipanafrika. Na unakuta sasa watu wanajifunza Kiswahili. Na kufikia sasa utapata zaidi ya watu milioni 200 katika bara la Afrika wanazungumza Kiswahili. Mimi binafsi nina wanafunzi wengi sana ambao wanajifunza Kiswahili.
Naam.
Sasa hapa kinachotakikana kufanyika kwanza ni kuwa mataifa ya Kiafrika ambayo ni wanachama tayari wa Umoja wa Afrika wawekeze katika kufunza lugha za kitamaduni ikiwemo Kiswahili, kwa sababu imeshachukuliwa kama lugha rasmi. Sasa wanasema ile ideas should follow, investment should follow ideas kwa Kizungu. Tayari tumeshaikubali ni lugha rasmi ya Afrika, basi tuifunze.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo mataifa ya Afrika yanafaa kuwekeza katika ufunzaji wa Kiswahili. Pili, tunafaa kuingia mashinani. Baadhi ya hii mijadala ambayo tunafanya ya Kipanafrika huwa yanafanyika katika majukwaa kama haya, mitandaoni, kwenye kongamano na kadhalika. Lau hizi discussions zingepenya mpaka mitaani, tungeifanya kwa Kiswahili, na pia ile feedback ingekuwa inatoka mitaani ikipanda kwa Kiswahili.
Mhm.
Kwa hivyo kile nasema ni kuwa hatujaipa hii lugha nafasi ambayo inastahili. So tuipe nafasi, tuwekeze na kisha tuendelee kujenga ile tunaita African consciousness ama dhamiri ya Uafrika ili tuweze kupenda lugha zetu.
Asante sana. Asante Madam Odhiambo, nimekupata vizuri kweli kweli. Sasa nikirejea kwa Dkt. Mnata kutoka nchini Tanzania. Dkt. Mnata, tunaona na tunafahamu serikali yako ya hapo Tanzania namna ambavyo inapambana kukibidhaisha Kiswahili duniani kote, na hivi sasa na kwenda katika tamasha kubwa la Kiswahili litakalofanyika nchini Ufaransa. Kwanza kabisa ni kwa nini na malengo yapi serikali yako inayo katika kukuza lugha ya Kiswahili? Lakini pili, ni kwa nini tamasha hilo limepelekwa Ufaransa na sio nchi nyingine yoyote hapa barani Afrika? Dkt. Mnata.
Asante sana mtangazaji. Swali lako ni la muhimu sana katika kipindi kama hiki ambacho tunaelekea kweli kwenye tamasha kubwa.
Mhm.
Serikali ya Tanzania inaona Kiswahili si kama lugha tu ya mawasiliano. Serikali ya Tanzania inaona Kiswahili kama nyenzo muhimu ya diplomasia ya utamaduni, mshikamano wa Afrika, elimu, biashara na maendeleo ya uchumi bunifu. Kwa hiyo juhudi zetu za kukikuza Kiswahili duniani zinalenga kuifanya kuwa lugha ya kimataifa ambayo inatambulika na kutumiwa katika taasisi za elimu na mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa na majukwaa mbalimbali ya kidiplomasia.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ndio maana sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba Kiswahili kinafika mbali, na hii ndio sababu tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ili kukipanua zaidi ndani na nje ya Afrika, na tunaunganisha vyama mbalimbali vya Kiswahili kuhakikisha kwamba kila chama kinafanya nafasi yake kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakwenda mbali. Na kuhusu swali la kwa nini tamasha hili linafanyika Ufaransa badala ya nchi za Afrika, nisisitize kwamba kukuza Kiswahili ndani ya Afrika na nje ya Afrika si mambo yanayokinzana, bali ni mambo mawili yanayokamilishana. Kwa hiyo ili tuweze kusema kwamba Kiswahili kimekuwa na kutamalaki, lazima kiwe kimeongeza msamiati ndani na nje ya Afrika.
Yanalandana. Afrika. Mm.
Na Tanzania imekuwa ikiunga mkono na kushiriki shughuli nyingi za ukuzaji wa Kiswahili katika nchi za Afrika kupitia Umoja wa Afrika, vyuo vikuu, taasisi mbalimbali na kufanyika kwa tamasha hili sasa nchini Ufaransa, ambapo tunakwenda kushiriki hasa katika makao makuu ya UNESCO pale, na tukishirikiana na UNESCO, ni fursa ya kuifikisha lugha ya Kiswahili katika jukwaa la dunia. Na tunapozungumza hivyo, nadhani mnanielewa kwamba tunapozungumzia UNESCO tunamzungumzia shirika ambalo ni la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni. Kwa hiyo ni fursa ya kuifikisha lugha katika jukwaa hilo la dunia ili kuvutia watafiti, wanafunzi, wawekezaji na marafiki wa Afrika kutoka mataifa mbalimbali waweze kujifunza na kuiendeleza lugha hii ya Kiswahili. Na kwa kufanya hivyo, tunaamini kwamba tunapanua hadhira ya Kiswahili duniani, tunaongeza idadi ya watumiaji namaanisha, na kukiendeleza au kukiimarisha Kiswahili chenyewe katika bara la Afrika na duniani kote. Na jambo la lingine kuhusu UNESCO, ukumbuke kwamba katika mkutano wake wa 41 uliofanyika mwaka 2021, ajenda yake ya saba ilikuwa ni kutangaza lugha ya Kiswahili kuwa na siku yake ya kutambuliwa duniani. Kwa hiyo ukiona kwamba sasa Kiswahili kimekuwa lugha ya saba duniani katika lugha kubwa duniani.
Naam. Aha.
Kwa hiyo maana yake katika lugha 10 bora duniani Kiswahili ni lugha mojawapo. Kwa hiyo wakatangaza kwamba kila tarehe 7 mwezi wa 7 itakuwa ni siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo tunakwenda pale UNESCO kuambia kwamba kile mlichokifanya mwaka 2021 katika mkutano wenu tumekifikisha hapa, kuitangazia sasa dunia. Kwa hiyo kiufupi, lengo letu si kuifanya lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya Waafrika pekee, bali kuifanya lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya dunia yenye asili ya Afrika inayochangia katika mazungumzo ya kimataifa, kidiplomasia, utamaduni na utekelezaji wa maono mbalimbali yakiwemo yale tuliyoanza nayo ya Pan-Africanism, kwa sababu hii pekee ndio itakayotuunganisha katika karne hii ya 21. Waafrika tujione kwamba tuna kitu chetu kimoja ambacho kinatambulika duniani kote. Asante.
Sawa, mtazamaji wa SWAFIF Africa, unatazama mjadala hivi sasa kuhusiana na Kiswahili katika harakati za ukombozi wa mtu mweusi, na hapa niko na Dr. Mnata Resani kutoka nchini Tanzania, ambaye yeye ni mkurugenzi msaidizi wa lugha na utamaduni kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pale nchini Tanzania. Lakini pia niko na Madam Malkia Adhiambo kutoka nchini Kenya. Bado tunaendelea na mjadala huu. Dr. Mnata, licha ya umezungumza vyema hapo na nimekuelewa sana, lakini kuna msemo mmoja wanasema kwamba ibada njema huanzia nyumbani. Licha ya juhudi zote hizo ambazo serikali yako ya Tanzania imekuwa ikizifanya, lakini kama vile mmesahau nyumbani, kwa sababu tukitazama mfumo wa elimu bado ni ule ule. Mtoto akiwa sekondari atasoma kwa lugha ya Kiingereza na Kiingereza ndio lugha rasmi ya kufundishia mpaka chuo kikuu, licha ya kwamba umezungumza chuo kikuu kuna kozi maalum ya Kiswahili, lakini kwa asilimia kubwa wanasoma kwa lugha ya Kiingereza. Hamuoni kwamba kuna haja ya kuanzia nyumbani hapo, kwamba basi mbadilishe mfumo wa elimu, mtoto kuanzia shule ya msingi, sekondari na hata elimu za juu, advance na chuo kikuu watumie lugha ya Kiswahili, kwa sababu inajitosheleza kimsamiati, Dr. Mnata?
Swali lako ni swali muhimu sana, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza hivyo kwamba vipi kama tukiamua kuhamia tu moja kwa moja kutoka kwenye lugha hizi za kigeni tukaenda katika lugha ya Kiswahili. Lakini ukweli unabaki kwamba swala la lugha ya kufundishia ni muhimu sana katika kukuza lugha ya Kiswahili na kuimarisha utambulisho wetu wa Kiafrika. Lakini mabadiliko ya mfumo wa elimu sio mchakato rahisi, ni mchakato mpana ambao unahitaji maandalizi ya kina ili kuhakikisha ubora wa elimu itakayotolewa hauathiriki. Kwa hiyo serikali inaendelea kuimarisha matumizi ya Kiswahili katika ngazi mbalimbali za elimu. Na ndio maana nimekwambia sisi Kiswahili kwa Tanzania, mtoto anaenda kusoma chekechea, anaenda shule ya msingi, anasoma anamaliza sekondari, anasoma Kiingereza na Kiswahili kama somo la kufundishia, somo moja la kujifunza miongoni mwa masomo yake. Akienda kidato cha tano na sita anaweza akachagua mchepuko mmoja ambao una lugha ya Kiswahili, na sasa hivi tumeanza kufundisha historia ya Tanzania kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa namna yoyote lazima mtoto atasoma lugha ya Kiswahili na kama somo na kupitia hilo somo la historia ya Tanzania. Kimaliza akaenda chuo kikuu, anaweza kwenda kusoma somo moja wapo ambalo linaunganisha Kiswahili, kwa mfano ualimu, lakini pia tuna masomo kabisa degree ya ualimu ya fasihi ya Kiswahili, degree ya Kiswahili isimu, na hapo anaweza akatoka akafanya degree ya pili ya uzamili katika Kiswahili, au akaenda degree ya tatu ya uzamivu katika Kiswahili. Kwa hiyo kuandaa vitabu, istilahi za kitaaluma, tafsiri za sayansi na teknolojia ni jambo mojawapo ambalo linafanya twende polepole katika mchakato huu wa kuhama kutoka katika lugha ya kufundishia za kigeni kuwa katika lugha ya Kiingereza au ya Kifaransa. Lakini tunapaswa kutambua jambo moja, ndugu mtangazaji.
Naam.
Tunapaswa kutambua kwamba katika dunia ya leo Tunahitaji tuwawezeshe vijana wetu kumudu vizuri sana lugha ya Kiswahili kama lugha ya taifa na urithi wa Afrika, lakini pia kujenga uwezo wa kutumia lugha ya kimataifa kama Kiingereza au Kifaransa, Kichina na Kijerumani na lugha zingine ili kuendana na dunia ya sayansi na teknolojia katika masuala mbalimbali yakiwemo biashara, teknolojia na diplomasia. Hatuwezi kusema tu tuwachukue watoto wetu pap tuwazime katika lugha zingine za kigeni alafu wafundishwe tu lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo lengo la serikali si kubadilisha lugha moja kwa haraka na kuweka lugha zingine kando au mbali, bali ni kujenga mfumo unaowezesha wananchi wetu kuwa na umahiri katika Kiswahili na wakati huo huo kushindana kikamilifu katika mazingira ya kimataifa. Hiyo tu ndio inaweza kusemwa tunaposema kwamba nani nzuri huanzia nyumbani. Ni kweli charity begins at home kama mnavyosema, lakini hatufanyi hivyo kana kwamba sisi ni kisiwa. Tanzania ni taifa, tunashirikiana mataifa mengine. Watu wetu hatuwezi kuwafanya pia kuwa kisiwa, tunawafanya washirikiane na mataifa mengine, lakini tunasisitiza matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili kwa ufasaha. Kwa hiyo kwa mtazamo ule ule ambao ulikuwa umezungumzia pale mwanzo, ambao ndio unaoongoza mjadala wetu huu wa Pan-Africanism, kwa hiyo tutakubaliana kwamba maendeleo ya kweli ya lugha ya Afrika au lugha za Afrika yanapaswa kuanzia nyumbani. Ndio maana Tanzania imeendelea kuwa kinara wa kukuza Kiswahili katika elimu, utawala na mawasiliano ya umma. Na hata hivyo, tunaamini kabisa kwamba hatua ya kukifanya Kiswahili kuwa lugha katika ngazi zote za elimu inahitaji maandalizi ya kitaalamu, lakini yasiyoacha mbali Watanzania na kuwatenga mbali na dunia inakoelekea. Kwa hiyo tunajifunza lugha za kigeni tunajifunza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha na tunakwenda katika mabadiliko ambayo ni chanya na endelevu yenye manufaa kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo.
Madam Odhiambo, Dkt. Mnata amezungumza kwa upande wake kuhusiana na swala la Kiswahili mashuleni kuanzia elimu ya sekondari mpaka vyuo vikuu. Tunafahamu hapo Kenya pia lugha inayotumika kufundishia ni lugha ya Kiingereza. Vipi kwa upande wako, serikali yako haijafikiria kubadilisha mtaala wa elimu kutumia lugha ya Kiswahili kama lugha rasmi ya kufundishia mashuleni?
Nacheka kwa sababu mimi ni mmoja wa wale wanafunzi ambao kwa mapenzi ya Kiswahili nilikuwa nakipenda Kiswahili sana mpaka nilikuwa nazungumza Kiswahili kila mahali.
Aha.
Nilikuwa mmoja wa wale waliokuwa wakivalishwa magunia kwa sababu hawazungumzi Kiingereza, wanazungumza Kiswahili shuleni. Bado naendelea na mapambano hayo kuhakikisha kuwa Kiswahili inakuwa sambamba kwa sababu na Kiingereza kwa sababu hapa Kenya ni lugha mwenza rasmi na Kiingereza. Hapa naona tatizo kubwa ni urithi wa ukoloni, na ninapozungumzia urithi wa ukoloni itatambulika kuwa wakoloni walipokuja walibadilisha mienendo yetu kabisa. Walibadilisha mbinu na mifumo ya usimamizi na uongozi. Sisi tulikuwa na viongozi ambao walikuwa wanaongoza jamii. Ghafla bin vu tukawa na kitu kinaitwa nchi. Kwa hivyo uongozi wa kijamii ukawa ni tofauti na uongozi wa nchi. Kwa hivyo katika huu uongozi wa nchi tulikuwa tunatumia mifumo yao wao wenyewe. Walibadilisha mambo kama kule kufanya kazi, kutafuta mapato baada ya kuweka zile tax. Sasa ikawa ni lazima tuende shule tujifunze kufanya kazi. Sio kuwa hatukuwa na elimu, tulikuwa na elimu na elimu zile zetu za Kiafrika zilikuwa zinatutosheleza, manake kama ni ujasiriamali ulikuwa unafunzwa, kama ni teknolojia yoyote ulikuwa unafunzwa. Sasa ili tufanye kazi, tufanye zile kazi walizotufunza wao, ilibidi tusome mitaala yao. Ili kusoma mitaala yao, tunasoma kwa lugha yao. Kwa hivyo serikali zetu bado zimeshindwa kutafsiri yale mafunzo katika lugha zetu wenyewe.
Na ni kazi ambayo si ndogo kama alivyosema daktari. Katika kubadilisha, tutabadilisha mitaala, tutabadilisha vitabu, tutafunza walimu kutumia Kiswahili kufunza yale masomo tunayojifunza sasa. Kwa hivyo tunaenda polepole pole. Tunaona imekubalika. Tumekuwa tukitoa maoni wakati kama Kenya saizi tumebadilisha mtaala ambao unafunzwa sasa ni mpya. Wale walioko kidato cha nne wanamaliza ule mtaala wa zamani. Sasa tuna mtaala mpya, lakini bado hatujafanikiwa kukitumia Kiswahili kufunza. Kwa hivyo tunaenda polepole, tumetoa maoni, maoni wanasema yamekubalika, lakini tunaenda polepole kwa sababu ni mambo mengi ambayo yalibadilika. Kwa hivyo tunaenda polepole kuyabadilisha. Naomba sana wakati yatabadilika niwe bado niko hai ili niyaone, lakini mimi ni wale tunasema tuko na nini, na matumaini kuwa siku moja taingia shuleni na kuanzia asubuhi mpaka jioni wanafunzi watakuwa wanafunzwa kwa Kiswahili.
Asante kwa nukta ya Madamu Odhiambo kutoka hapo Kenya. Nadhani tutakuwa tumezungumza mengi sana yanayojenga lugha yetu ya Kiswahili. Dr. Mnata kutoka Tanzania, Madamu Odhiambo kutoka Kenya na mimi pia nadhani sote tuna ushawishi mkubwa na bado tuna nguvu ya kuhakikisha kwamba Kiswahili kinafika pale mahali ambako tunatamani kifike. Mimi niwashukuru sana kwa muda wenu.
Asante sana.
Shukran.
Asante sana mtazamaji wa SWAFIF Africa, na hapa tulipofika tumemaliza mjadala wetu kuhusiana na Kiswahili katika harakati za ukombozi wa mtu mweusi, Pan Africanism. Nilikuwa na mkurugenzi msaidizi wa lugha na utamaduni kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pale nchini Tanzania, Mtumba, Dodoma, mji mkuu wa serikali pale. Huyu ni Dr. Mnata Resani, lakini pia nilikuwa na Madam Odhiambo kutoka pale nchini Kenya. Ni majirani hawa na wanakichapa Kiswahili barabara, wanakichapa Kiswahili vilivyo. Mimi ni Ramadhani Mgwadu, nikusihi endelea kutufuatilia. Uwe na wakati mwema.